Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Karibu mpenzi mtazamaji katika siku ya leo ambao tunaendelea na masomo yetu ya kesha la asubuhi, na siku ya leo ikiwa ni siku ya kwanza kabisa ya mwezi wa pili huu, tunaenda na somo moja ambalo linasema anachokitarajia Mungu. Watu wengi tumeshindwa kumfahamu Mungu kwa sababu hatujui anachotarajia katika maisha yetu. Sasa siku ya leo naenda kupatia vitu mojawapo ambavyo Mungu anavitarajia katika maisha yetu sisi kama watoto wake. Na fungu letu elekezi ni Yakobo 4 na ule mstari wa 6 hadi wa 10, lakini hapa tutasoma tu vifungu kadhaa, hatutamaliza vifungu vyote. Nasema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza. Kuna vitu kadhaa hapa ambavyo Mungu anatarajia kwetu sisi. Na kitu cha kwanza kabisa ni kufata maagizo ya Mungu. Mungu anatamani kwamba sisi kama watoto wake tuweze kufata maagizo yake. Hebu jifikirie wewe kama ni mzazi, alafu unamwambia mtoto kama fanya hiki na hafanyi. Kuna kitu unajisikia moyoni mwako. Je, piga picha kama Mungu wetu wa mbinguni ambaye anatupatia uhai kila siku, hatufuati maagizo yake. Je, anajisikiaje yeye? Mungu anatamani kwamba tuweze kufuata maagizo yake, na anatamani kwamba kupitia kufuata maagizo yake, hapo ndipo tutakuwa wamoja na Kristo mwana wa pekee wa Mungu. Lakini pia kitu kikubwa sana cha pekee ambacho Mungu anahitaji kwetu, kama tulivyosoma fungu elekezi, anasema kwamba bali huwapa neema wanyenyekevu. Yaani wale ambao ni wanyenyekevu, Mungu huwapatia na huwakuza kwa kiwango kikubwa sana. Sasa sikia, yawezekana wewe unajivika utukufu mwingi sana kwa kupata heshima kutoka kwa watu wengi. Mungu hapendi hivyo. Mungu anapenda kwamba wewe kama ni mtoto wa Mungu, kile kitu ambacho unakifanya uweze kumtukuza Mungu. Wapo watu wengi ambao wameweza kufanya vitu kwa sababu tu ya utukufu wao. Mungu hapendi, na Mungu anaghadhabishwa sana na tabia kama hizo. Na Mungu anasema kwamba waga anawaangalia kama wajinga, japokuwa wanadamu wanaangalia wanawatukuza, lakini Mungu wa mbinguni ambaye hasa ni Baba yetu wa mbinguni anatuangalia kama wajinga. Mungu anahitaji kwamba tuweze kuvikwa utukufu na yeye peke yake. Lakini pia Mungu hafurahii vitu kama hivi. Yaani pale ambapo wagu unajikweza, pengine viongozi wa kanisa, pengine umefaulu sana darasani, pengine wewe una maisha mazuri, Mungu hatamani kwamba uweze kujikweza. Mungu anatamani kwamba uweze kumuinua yeye, kwa sababu yeye ndiye ambaye amekupatia mali, amekupatia kila kitu, amekupatia neema ya kufahamika vizuri kwa watu na kupendeka kwa watu. Kwa hiyo Mungu aweze kutukuzwa kwa niaba yako, sio ujitukuze wewe. Na unapokuwa unajitukuza, tambua kwamba hiyo ni ibada ya shetani na hiyo ni ibada yako mwenyewe. Mungu anatamani kwamba kutukuzwa, sio wewe kutukuzwa. Lakini sikiza nikwambie, unapokuwa unaweka agano na Mungu, unapokuwa umemkiri Yesu kumfuata Mungu mwenyewe, hebu weka agano thabiti kwamba hutaweza kujitukuza wewe mwenyewe, bali utamtukuza Mungu aliyeko ndani yako, na kupitia kwa Roho Mtakatifu hapo utaweza kutukuzwa sana, ambapo Mungu atatukuzwa kwa niaba yako. Sikiza maneno haya mwisho wa mwandishi anasema, Mungu hutafuta kuwaongoza wanadamu katika kujinyenyekesha. Anajaribu kuwaongoza kuweka miguu yao katika hatua za umishonari mkuu wa kitabibu, bali mkombozi mara nyingi hukatishwa tamaa na kusulubiwa upya na wale wanaojidai mno. Je, wewe unajidai mno? Asubuhi ya leo kata shauri, hebu jidai kwa sababu Yesu yupo kwako. Hebu mtukuze Yesu mwenyewe ambaye atakutukuza kila siku. Barikiwe.
Thanks for watching SAVP TV.